Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, ikiwa ni Jumamosi Aprili 13, 2024. Kuna taarifa zimetokea hii leo, lakini kubwa zaidi ni mwendelezo wa maisha mazuri ya bonde la Jangwani kwa siku zijazo. Mradi mkubwa kabisa wa bonde hilo la mto Msimbazi kuanza kufanyika kuanzia Jumatatu ya Aprili 15. Lakini uondo zaidi basi tega sikio niweze kujuza. Kupitia pia PMBet unaweza kujishindia magari pamoja na fedha taslim, fedha kemkem. Kubwa zaidi la kufanya, nenda katika eneo lako la kujiunga na PMBet ambapo aidha kupitia simu yako hivi sasa ama kifaa chako kompyuta mpakato, andika www.pmbet.co.tz. Baada hapo ushajisajili, nenda katika eneo la kasino, kuna mchezo unaitwa Royal Win Plus. Pale ingiza 500 yako, spini moja tu utakaochagua, ile 500 na kuingiza katika draw ya kujishindia Toyota Harrier ama Nissan X-Trail ambazo zinatoka kila siku pamoja na fedha. Lakini kupitia Super Royal Sports, huku unapanga mikeka yako kwa mechi ambazo utazichagua kutokana na ligi mbalimbali duniani. Basi unaweza kujishindia kila baada ya wiki 5 Toyota IST, lakini fedha kila wiki zinatoka. Mchongo ndo huo. Tuende katika taarifa yetu ya hii leo ambapo serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA inatarajia kuanza utekelezaji wa mradi wa bonde la mto Msimbazi jijini Dar es Salaam kuanzia Jumatatu ya tarehe 15 Aprili 2024 kwa kubomoa nyumba katika eneo la Jangwani na kando kando ya mto Msimbazi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, lakini pia ni msemaji mkuu wa serikali Bwana Mobhare Matinyi amesema TARURA itaanza kutekeleza mradi huo kwa kuzingatia makubaliano yake na wakazi wa eneo hilo kwamba nyumba zao zitafanyiwa tathmini, watalipwa fidia zao, na wiki 6 baada ya fedha kuingizwa katika akaunti zao, TARURA itavunja nyumba katika eneo husika. Amesema hadi kufikia Februari 29, 2024, TARURA ilikuwa imeshaingiza malipo ya fidia kwa kiasi cha shilingi bilioni 52.61 kwenye akaunti za wamiliki wa nyumba wapatao 2155 kati ya 2329 walioandikishwa katika daftari la kwanza, ambapo hivi sasa inakamilisha malipo ya fidia kwa wahusika wengine 446 waliomo katika daftari la pili ambao hawakufanyiwa uthamini wa awali kwa sababu mbalimbali. Nikimnukuu Bwana Matinyi amesema TARURA itashirikiana na ofisi za halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam katika maeneo ambapo mradi unapita ili kuhakikisha kazi inafanyika kwa usahihi na umakini. Mradi wa bonde la Msimbazi umelenga kupunguza athari za mafuriko, kuongeza matumizi bora ya ardhi, kuzuia mmomonyoko wa udongo, kurejesha uoto wa asili, kuruhusu maji ya mto yaende baharini na utunzaji wa maji. Amesema kwamba hadi kukamilika kwa mradi huo itachukua miaka 5 hadi 2028 na utagharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 260 sawa na shilingi bilioni 675 ambazo zitatumika kujenga miundombinu ya kukabiliana na mafuriko. Ujenzi wa karakana ya mabasi yaendayo kasi katika eneo la Ubungo Maziwa baada ya kuhamisha kutoka Jangwani. Ujenzi pia wa maeneo ya makazi na biashara, kupanua mto Msimbazi na kuongeza kina, pamoja na usimamizi wa taka ngumu. Hiyo ndio miradi ya mkakati ambayo imeandaliwa na TARURA kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa, TAMISEMI, Katika kuendeleza jiji la Dar es Salaam katika mradi maalum wa DMDP ambao umeshatoa fedha, hii pia ikiwa awamu ya pili kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam miundombinu inakuwa ya kupitika, lakini pia jiji likitazamika, wakianza na maeneo hayo ya mto Msimbazi kuwatoa wakazi ambao nyumba zao zimekuwa zikiishi ama wakiishi katika mafuriko na si makazi salama. Hii ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi Bangla. Kwa heri.